50, ushindi mechi 39, sare mechi 10 na kupoteza mechi moja. Rekodi ya Yanga kutopoteza michezo 49 inamalizikia kwa Ihefu ya Mbarali Mbeya baada ya kukubali kichapo cha goli 2-1. Katika mchezo huo tumeshuhudia Pila Majaluba likichukua hatamu yake. Nini kiliwaendea kombo Yanga hadi kupoteza mchezo huo? Je, kiufundi nini kilitokea? Nikwambie tu kuwa katika mchezo huu kocha Juma Mwambusi alibadili mifumo na mbinu mara mbili, huku Nasreddine Nabi akibadili mifumo mara tatu bila kupata majibu.
Hakika siku ya kufa nyani miti yote huteleza.
Bila shaka unatamani kujua takwimu za mchezo husika zipoje na zinaashiria kitu gani. Mwisho kabisa nitakwambia, je, kupoteza huku kwa Yanga kunaleta dalili gani? Je, Yanga ndio imefungua milango ya kufungwa ama la? Shout out kwa mwamba kutoka pale Mbeya, Edli Yanga aliyefanikisha uchambuzi huu kukufikia kiganjani mwako. Nikusihi tu baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana leo ya SoccerData kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Vikosi.
Wenyeji Ihefu aliingia na mfumo wa 4-2-3-1, Fikirini Bakari golini akilindwa kwa ukaribu na Juma Nyoso na Remi Kisu, kisha Nicholas Wadada kulia kabla ya Hassan Mwasapili upande wa kushoto. Juu yao wote walianza viungo wawili Samuel Jackson na Rafael Daud Loti kabla ya Mahundi na Never Tigere pembeni mwa uwanja. Peter Mwalyanzi alianza kama kiungo wa ushambuliaji nyuma ya Jafari Kibaya aliyesimama kama mshambuliaji wa mwisho. Yanga walianza na mfumo wa 4-1-4-1 wakianza na Djigui Diarra golini kabla ya Yannick Bangala na Dickson Job kama mabeki wa kati. Pembeni Yanga walianza na Lomalisa Mutambala kushoto kabla ya Kibwana Shomari upande wa kulia. Juu yao walianza na viungo watatu Zawadi Mauya na double central midfielders Salmu Abubakar Sure Boy na Khalid Aucho. Pembeni Tuisila Kisinda kushoto na Dennis Nkane kulia kabla ya Fiston Mayele kama mshambuliaji. Kwa kutazama vikosi vyote viwili utabaini kuwa kikosi cha Yanga kina mabadiliko ya wachezaji wawili pekee, Zawadi Mauya na Dennis Nkane kwa kulinganisha na mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City. Lakini pia kuna mabadiliko kadhaa ya kiufundi. Yanga haikuwa na mchezaji wa kubaki nyuma ya mshambuliaji muda wote, kwa maana Sure Boy na Aucho hakukuwa na mmoja aliyecheza kama inside 10. Hii ilimfanya Fiston Mayele kushuka chini muda mwingi kusaidia umiliki wa mpira, kwa sababu Sure Boy na Aucho wote walitumika kama box to box wa kushuka chini zaidi ya kupanda juu. Hichi ndicho kilichosababisha Yanga kuonekana wameanza mpira wakiwa wamepoa, wamechoka, morali iko chini, hawakuwa na ari ya kwenda juu zaidi. Ukiachana na eneo hili la kati, eneo lingine ni pembeni mwa uwanja alikocheza Dennis Nkane na Tuisila Kisinda, kwa maana hakukuwa na matokeo makubwa kwa mipira ya krosi. Lakini pia wawili hawa kwanza walilazimishwa kuingia ndani kutokana na wingi wa viungo wa Ihefu ambao kipindi cha kwanza kutokana na utimamu na usahihi mdogo wa Khalid Aucho na Sure Boy walionekana kuwa bora zaidi kiasi cha kuwavuta Nkane na Tuisila kuingia ndani. Lakini pili, wawili hawa walishindwa kabisa kuwapita mabeki wa pembeni Mwasapili na Wadada, hasa katika mipira ya one against one. Kiufupi, Yanga katika kipindi chote cha kwanza ilikufa katikati, kwa maana hakukuwa na inside 10 wa kumfanya Mayele abaki juu muda mwingi, lakini pia hakukuwa na mchezaji wa kutumia mipira ya pili, yani second balls. Usije ukasahau Yanga pia ilikufa pembeni mwa uwanja, hata krosi zote 14 walizopiga nyingi zilitoka kwa Kibwana na Lomalisa. Nkane na Tuisila hawakuwa na impact kabisa. Kwa upande wa Ihefu, kilichowabeba zaidi ni aina ya kikosi walichonacho. Ihefu ni miongoni mwa timu zenye wachezaji wenye uzoefu wa ligi na wengine wamevipitia vilabu vya Simba, Yanga na Azam. Hivyo uoga wa mechi kubwa siku zote haupo. Ukikitazama kikosi kilichoanza utamwona mkongwe Juma Nyoso, Hassan Mwasapili, Nicholas Wadada, Rafael Daudi Loti, Peter Mwalyanzi, Mahundi, Never Tigere na Jafari Kibaya. Wote hawa wana uzoefu mkubwa na mechi kubwa, lakini pia hata chini ya Mwambusi utabaini kuwa Ihefu imekuwa ikibadilika kila siku, kwa maana hata kama inapoteza lakini haipotezi kwa mabao mengi, na zuri zaidi inafanikiwa kutengeneza nafasi. Shida ilikuwa kwenye matumizi. Katika mchezo huu Ihefu alicheza kinidhamu zaidi na kiufundi. Ihefu waliwaachia Yanga mpira, ndio maana hadi mpira umeisha Yanga wamepiga jumla ya pasi 382 dhidi ya pasi 176 za Ihefu. Ihefu walikuwa straight forward pindi walipokuwa na mpira, walihakikisha wanashambulia kwa haraka na kwa kupiga pasi muhimu.
Licha ya kuzidiwa umiliki, Yanga hawakuwa bora kwa maana accuracy ya pasi zao, Aucho na Aziz Ki bila kumsahau Shwaboi walipoteza mipira mingi. Ihefu alipoipata walipiga mbele kwa haraka, na ndiyo maana hadi dakika 90 zinamalizika Ihefu wameotea mara 5 wakipiga mashuti 6, 4 yakilenga lango na mawili nje ya lango. Ihefu alikuwa aggressive sana takriban katika maeneo yote ya uwanja. Hawakutaka kuwapa nafasi kubwa Yanga kumiliki mpira kwa maeneo muhimu, lakini pia walihakikisha hawawapi muda mwingi wa kufanya maamuzi. Hii iliwalazimisha wafanye madhambi mengi, kwani walifanya madhambi mara 17, waliingilia mchezo mara 18, waliokoa mipira mara 9, walipiga tackles 12, huku wakishinda vita ya mipira ya hewani mara 3. Usije ukasahau walipata kadi za njano 2. Kiufundi Yanga na Ihefu walibalance licha ya Yanga kumiliki mpira kwa asilimia 68 dhidi ya 32 za Ihefu.
Kwa nini nasema walibalansi?
Ihefu bora imekutana na Yanga mbovu, Yanga iliyochoka, Yanga yenye uchovu mwingi. Timu hizi mbili zilibalance hata kimbinu. Kwenye mechi hii Nabi alikuwa anapambana na morali ya wachezaji.
Hili linathibitishwa na mbinu zake.
Mwanzoni alianza na mfumo wa 4141, baadaye akabadilika kwenda 4222 na mwisho akabadilika zaidi na kwenda 352 baada ya kumtoa Kibwana Shomari na kumwingiza Ibrahim Bacca, huku Lomalisa na Muloko wakicheza kama wingbacks. Katika mechi hii Yanga haikuhitaji mimbinu mingi, badala yake ilihitaji morali. Morali ambayo ingewafanya wachezaji kuwa sharp, lakini pia usahihi wa vitu vyao uwanjani kuwa mkubwa. Ihefu bora ni ile ilipoona kipindi cha pili imezidiwa, ikabadili mfumo kutoka 4231 kwenda 541 kwa kuongeza beki na viungo katikati ili kumzuia Aziz Ki kupenyeza mipira kwa Fiston Mayele. Hii ilikuwa ni mbinu ya kujipa tahadhari kwa kuziba mianya, na hii ilikuwa ni mbinu sahihi kwa timu kama Ihefu na hata ikafanikiwa kulinda ilichokipata.
Je, kufungwa huku kwa Yanga kunatoa dalili gani?
Yanga wamefanikiwa kuweka rekodi sawa na ile ya Arsenal ya msimu wa 2003 2004. Tena hii ndiyo tamu zaidi, kwani kipindi kile Arsenal walishinda mechi 24 pekee kati ya mechi 50 kabla ya kufungwa na Manchester United ya Sir Alex Ferguson, lakini unbeaten ya Yanga ina ushindi wa mechi 39 kati ya mechi 50 kabla ya kufungwa na Ihefu ya Mwambusi. Unbeaten ya Yanga ina ziada ya ushindi wa mechi 15 ukilinganisha na ile ya Arsenal. Kufungwa kwa Yanga kunatoa dalili kuu mbili. Kwanza, lazima nikiri kuwa Yanga imefungwa kwa sababu ya kuchoka. Kuchoka huko kumesababisha performance ya wachezaji kushuka. Kuchoka kumesababishwa na ratiba ngumu ya ligi, hivyo endapo kama Yanga watashindwa kuwarudisha wachezaji wao katika hali ya kawaida ya kuwa na uwezo wa kupambana, basi tutashuhudia vipigo vingine vingi tu kutoka timu za kawaida, kwa sababu siku zote ligi yetu ina ratiba ngumu kwa kila klabu. Hivyo klabu itakayochezesha vizuri karata zake huku ikiwa na ubora wa matumizi ya wachezaji wake, basi ina nafasi kubwa ya kung'ara zaidi.
Acha niongee kidogo kuhusu ratiba.
Ratiba kweli ni ngumu na sishauri kulegezwa. Timu zinatakiwa kulazimishwa kuboresha baadhi ya vitu ili kuwafanya wachezaji wao kuwa wastahimilivu kwa kucheza kwa intensity kubwa kwa muda mrefu, lakini pia kuvifanya vilabu kusajili wachezaji bora watakaotoa ushindani kwa kikosi cha kwanza na kurahisisha squad rotation. Faida huenda usiione sasa hivi, lakini miaka mitatu mbele ligi yetu itakuwa ligi ya tatu kwa ugumu na ubora barani Afrika, kwani itakuwa na wachezaji wakomavu wanaoweza kutumika katika mazingira magumu. Hii itafungua fursa ya wachezaji wetu kwenda kucheza mabara yaliyoendelea zaidi. Mwisho kabisa, taifa kama taifa tutakuwa na timu bora ya taifa miaka 20 mbele. Tuna uwezo wa kucheza World Cup. Ili Yanga warejee kwenye ubora wao, wanatakiwa kutumia mbinu hii, lakini pia kwa jinsi walivyocheza walistahili kufungwa na watafungwa tena kama watacheza kama walivyocheza katika mechi hii. Dalili ya pili ni kwamba baada ya zimu la unbeaten kufutika, bila shaka Yanga itaganga yajayo. Hivyo presha kwao itapungua na watacheza mpira mkubwa, mpira matokeo, tena huku wakiwa wamerelax. Hadi kufikia hapo utabaini kuwa ubora wa Yanga utabebwa na vitu vikuu viwili. Kwanza, saikolojia ya wachezaji na utimamu wao, na hapo ndipo benchi la ufundi linatakiwa kufanyia kazi. Kinyume na hapo, basi zahama.
Mwisho kabisa nimalize kwa kukuomba wewe mdau wa SoccerData kusaidia upatikanaji wa vifaa vya uzalishaji ili tupate madini bora zaidi na mengi. Changia sasa kwa namba hizo hapo chini, lakini pia unaweza kuwasiliana na SoccerData kwa namba hizo hizo. Kazi yangu itakuwa ni kukupa mrejesho hadi pale tutakapofikia lengo. Kwa leo acha niishie hapa, niambie unbeaten ya Yanga imekuacha na hali gani? Subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.